Mohamed Hussein Daima alijulikana zaidi kama Machinga, mwanasoka maarufu wa enzi hizo, kinara wa upachikaji mabao wa muda wote hapa nchini, ambaye kwa sasa amestaafu kusakata kabumbu. Amezaliwa Oktoba 8 mwaka 1966 huko Ligula, Mtwara, na alianza elimu katika shule ya msingi Chikonkola iliyopo Mtwara hadi darasa la pili, na baadaye akahamia shule ya msingi Karume, kisha akasoma shule ya msingi Komaindo iliyopo wilayani Masasi hadi darasa la sita na kurejea tena shule ya msingi Karume iliyopo wilayani Newala na kuhitimu darasa la saba. Kipawa chake cha kusakata kabumbu kilianza kuonekana akiwa na timu ndogo ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania Small Mwenge ya wilayani Newala. Baadaye akajiunga na timu mbalimbali za madaraja ya chini kabla ya kuanza kujizolea umaarufu na timu ya Africana FC ya wilayani Newala iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la pili ngazi ya taifa kwa wakati huo. Ni fainali za ligi daraja la pili ngazi ya taifa zilizofanyika mwaka 1986 katika kituo cha Shinyanga ndizo zilizoanza kumuweka kwenye ramani ya soka la ushindani.
Vijana Iringa ambao kina marehemu Steven Musa, tulikuwa na Shinyanga, RTC Shinyanga, RTC Kagera na tukawa na Sigara. Kwa hiyo yale mashindano tulishiriki tukapata nafasi ya pili, lakini baadaye wakaleta figisu. Unajua figisu hazijaanza leo, sio kwenye mpira. Figisu tangia zamani. Kila kituo ilikuwa inatakiwa zitoke timu mbili, lakini mwisho wa siku kutofahamu, tukaona tumetolewa, wameingia Sigara peke yao. Umeona bwana. Kwa hiyo pale tukakosa nafasi ya kuingia ligi kuu, tukarudi tena tukaenda kujipanga. 88 tukarudi tena. Na hiyo ndo 88 89 nani Milambo wanapanda ligi daraja la ligi kuu. Umeona tulishiriki pale Tabora. Kituo kile pale tukakosa nafasi, wakapata Milambo na Zimani Moto ya Songea. Kwa hiyo tukarudi tukajipanga tena tukacheza, mimi nikaingia tena timu moja inaitwa Kurugenzi. Kurugenzi nikacheza msimu mmoja, nikarudi tena timu yangu Africana, nikatoka Africana nikaingia Bandari Mtwara.
Alijiunga na Yanga mwaka 1992 akitokea Bandari FC ya mjini Mtwara. Je, ni nani aliyemshawishi kujiunga na klabu hiyo kongwe na maarufu zaidi barani Afrika?
Abasi Gulamali ndo alivutiwa sana na mimi kwa sababu mechi ya kwanza tulicheza Mtwara nikakosa goli, nikajifunga goli. Lakini mechi zote zilizofuata nilikuwa nacheza vizuri na nafanya vizuri. Naona bana. Kwa hiyo wao wakavutiwa sana na mimi, Yanga kama Yanga. Pamoja na Yanga, lakini kuna timu zingine vile vile walikuwa wamevutiwa sana na mimi. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa na mapenzi na timu yangu ya Yanga nikaenda Yanga.
Haikuwa kazi rahisi kwake kushikilia rekodi hiyo ya ufungaji wa magoli hadi sasa kutokana na aina ya ushindani aliyokuwa akikutana nao.
Mimi nakumbuka tangia nimeanza kucheza ligi kuu magoli niliyofunga 151. Unaona? Na katika msimu mmoja nilipiga goli 26 ambayo 99.
Wapinzani wako walikuwa dhaifu?
Hapana, upinzani kwanza ulikuwa mkubwa sana kwa sababu kwanza zamani watu walikuwa na vipaji. Kwa hiyo alafu unaona kabisa mabeki walikuwa na miili mikubwa sana. Lakini jinsi gani upinzani uliokuwepo, mimi nilikuwa naweza kuwapiku wale mabeki na nikapata kufunga magoli. Na mpaka nashikilia ile kodi ya goli 26 mpaka leo, kweli nilipambana na watu wakali sana, wachezaji wakali yani. Nafikiri Magoso wale unaona walikuwa tough. Kina Mustafa Oza, umeona bwana. Kina Bakari Tutu, lakini kina Mwando Mdeve, lakini nilipambana nao wale mpaka nimeibuka kuwa mfungaji bora mpaka leo.
Daima amekuwa na matukio mengi ya kukumbukwa kwa muda wote alipokuwa akisakata kabumbu, lakini pengine tukio hili ndilo linalobaki katika kumbukumbu ya kichwa chake kwa muda mrefu.
Mimi nasema tukio ambalo sitalisahau, nilicheza mechi ya Simba na Yanga, marehemu Ramazan Leni akaniumiza kwenye goti, kwa hiyo nikakaa nje kama miezi 3 hivi sijacheza mechi. Kwa hiyo hili yani liliniumiza sana na sitalisahau kwenye maisha yangu ya soka.
Beki gani alikuwa na maneno ya vitisho sana?
Mabeki walikuwa wengi, mabeki kama mimi kuta Minziro, Kabunda, unaona bana, wale walikuwa na maneno sana. Lakini mimi nilikuwa napambana nao wale wakati niko Bandari, alafu wenyewe wakawa wanasema kabisa da, huyu mtoto nunda. Kwa hiyo kwenye mpira bwana kuna vitu vingi sana.
Tukumbushe mkwala mmoja wowote uliowahi kuwekewa wewe na mabeki wa Yanga wakati uko Bandari.
Mabeki wa Yanga, goalkeeper alikuwa Saukambi. Saukambi alikuwa anamwambia yule Aswile anivunje mguu. Unaona? Kabunda akasema hakuna, huyu anaweza mpira. Mimi nikamwambia yule Saukambi, nikamwambia Sau njoo wewe basi. Hao wenzako wameshashindwa, wewe njoo. Kwa hiyo tukawa tumetupiana maneno pale, afu baadaye nikakosa goli moja ikapiga chuma, mpira ukatoka nje. Kwa hiyo wale, wewe Kabunda, huyo muumize huyo, atatuzuru huyo. Nikamwambia nyinyi hamna mpya bwana, mimi lazima niwafunge hapa. Lakini bahati mbaya ile mechi iliisha 2-1.
Licha ya kuwa na mapenzi na Yanga kuna wakati lakini ulienda Simba. Nini kilitokea?
Nilienda Simba kutokana na kukorofishana na baadhi ya viongozi wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na kawaida kila nikisafiri nikienda kwenye kombe la mafuta nikirudi na kuja kama kawaida na sajili Yanga naendelea kucheza. Na baadaye nikaenda Mauritius, nilivyoenda Mauritius nilivyorudi, kwa hiyo tukawa tumekorofishana maneno maneno kidogo na viongozi. Basi viongozi wakasema bwana wewe hatuwezi kukusajili, wewe nenda kokote. Basi mimi nikaenda zangu Moro United. Molo nilivyokaa pale Simba wakaniona kule, wakamuomba tajiri wa Molo Barabu. Barabu akasema bwana Mudi, mimi naipenda sana hii Simba kuliko hii timu yangu. Wewe nenda kule kawasaidie bwana. Basi mimi nikaenda kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji kucheza. Na bado nina nguvu. Kwa hiyo mimi nikaenda, lakini nilienda pale kama nimeenda kazini. Sikwenda kwa mapenzi yangu, lakini nilienda kwa sababu kazi. Kaenda kazini.
Inakuwaje ukiwa na mapenzi na Yanga alafu unapata nafasi ya kuichezea Simba, na kuna wakati unaweza ukakutana na nafasi za wazi kabisa, hali inakuwaje?
Lakini kwa sababu ukishakuwa uko kazini, wewe unafanya ile kazi ambayo wamekuajiri wale waajiri wako. Kwa hiyo mimi nilienda pale nikawa nafanya kazi kama mwajiriwa wa Simba. Na kama nakutana na Yanga nikipata nafasi ya kufunga nafunga.
Lakini hukuwahi kuwafunga?
Sikuwahi kuwafunga kwa sababu sikupata nafasi wakati nacheza.
Laiti kama ungepata?
Laiti kama ningepata ningefunga. Mbona Saidi Mwamba marehemu alifunga? Si alipata nafasi?